Tuko kwa ajili yako hapa, ni uzinduzi wa video yako ya kwanza, ndio unajitambulisha rasmi kwenye mziki. Tutegemee nini sasa na kwenye hii video sasa, na umekujaje sasa kwenye mziki?
Kwenye hii video mtegemee kuona vitu vizuri, mtegemee kuona tusemaje, marafiki na wapendwa na wapenzi wakiwa wamejumuika pamoja wakifanya kitu kizuri. So, yeah.
Wimbo unaitwaje?
Wimbo unaitwa Sugar. Yes, na kwa nini Sugar? Kwa sababu unajua ukiwa unampenda mtu, unajua mapenzi ni matamu, kwa hiyo ni kitu kizuri, ni kitamu, kwa hiyo ni kama sukari, kwa hiyo ni Sugar.
Na production ikoje kuanzia wimbo mpaka maki itakuwa na video na launch video moja kwa moja. Production ikoje? Umefanyia wapi production?
Production ya wimbo na video vyote vimefanyika hapa hapa Dar es Salaam.
Nani amehusika?
Mhusika wa kutengeneza wimbo ni High Table Sounds ambao ni kina Barnaba na kina D Classic, na mhusika wa kudirect video alikuwa ni Hans Kana.
Okay. Kwa hiyo tutegemea mambo makubwa sana. Yeah. Unaona upo chini ya Mdee Music Present. Itakuwa ni msanii wake wa kwake?
Yes, mimi ni msanii wa, ukiachana na Vanessa, mimi ni msanii wa pili kusainiwa na Mdee Music.
Okay. Ni dada yake, ni mdogo wake?
Mimi ni mdogo wake, mwili mkubwa tu.
Okay, unajisikiaje sasa kuwa signed chini ya ni kampuni ya ndugu? Unajisikiaje kuwa signed, tayari ameshatangulia na tayari anataka kunyanyua na wewe kwa upande huu?
Najisikia vizuri kwanza kusema ukweli, na ni opportunity kubwa sana manake sio mara nyingi sana unakuta ndugu wanasapotiana sana sana kwenye haya mambo ya sanaa, lakini nashukuru dada yangu ameweza kunisupport, kaniingiza kwenye lebo yake na tunaendelea kufanya kazi na tuwaletea muziki mzuri.
Okay, kipindi chote hicho ulikuwa wapi labda?
Kipindi chote hichi nilikuwa nafanya utangazaji wa TV, TV1. Nilikuwa nafanya vipindi viwili pale, kwa bado naendelea kufanya utangazaji, bado ni mtangazaji hata mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ndo kazi yangu ninayofanya other than muziki.
Sasa kupi utegemea zaidi? Sasa hivi tunaona video ndio video yake ya kwanza, project yake ya kwanza, tunahisi labda itafika wakati sasa utaamua sasa uhame moja kwa moja uache utangazaji kama Vanessa Mdee alivyofanya.
Kwa sasa hivi nitaendelea na vyote viwili, maanake naweza kuvibalance, havinipi tabu wala havinipi shida, lakini mbeleni yakitokea yatayotokea, nahisi bado nitabaki kwenye muziki.
Okay, muziki ndio unaupenda zaidi.
Yes, muziki
Okay. Asante sana kwa time yako.
Shukran sana na nyie pia.